Usemi wa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ambaye ameomba serikali kuruhusu nyumba za ibada kujaza waumini huku akitaka masharti ya Wizara ya Afya kufuatwa kwa watakaohudhuria ibada hizo. Muturi amesema haya kutokana na kushuka kwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini.
You here must have heard this even now the
Katika hafla ya kufunga mkutano wa kitaifa wa bodi ya huduma za kaunti ulioleta pamoja wawakilishi wa bodi mbalimbali ili kuzungumzia masuala yanayohusu kaunti, mgeni wa heshima spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alitumia nafasi hiyo kuomba serikali kuruhusu waumini kuhudhuria ibada kwa ukamilifu. Kulingana na Muturi ni kwamba asilimia ya kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa imepungua, hivyo basi kutaka waumini kufata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
Yale nimeyasema ni kwamba kwa sababu tumeambiwa positivity rate ya nchi imeenda chini, na tukaambiwa sehemu nyingi sana zimefunguliwa, na tumeona hata sisi wanasiasa tunatembea na hakuna mtu anaweka vikwazo vyovyote. Pia mahali pa kuabudu pia paruhusiwe, bora watu tu wajichunge, wavae mabarakoa, waoshe mikono na kujaribu kuhakikisha kwamba maambukizi bado yanaendelea kwenda chini. So pia vile tumefungulia wanasiasa, vile tumefungulia matatu na mabasi, sasa pia pahali ya kuabudu, places of worship should also be similarly allowed to operate freely without any further restrictions, as long as people observe the protocols. Yeah.
Vile vile alitilia mkazo swala la uhuru wa kifedha kwa kaunti ili kuweza kujitegemea.
For them to be able to be seen to do their work as they are expected to under the Constitution, they need to be made financially independent. And there's been a call to Parliament to fast track the law seeking to amend the County Government Act, which is now in the Senate, to provide for that independence, financial independence.
Aidha, kwenye mahojiano hayo na wanahabari, Muturi alizidi kutetea azma yake ya kuwania urais mnamo mwaka 2022, huku swala la iwapo angejitoa katika safari ya Ikulu akilikataa kwa msisitizo.
And they say a day in politics is a long time. Eh? All you need to do is activate your networks. And I have networks across this country. Just watch the space. No, in politics, there's always that talk of hidden cards, but I don't have cards, as you can see. As you can see.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.
Suit to fit in that public.